Mwenyekiti wao Reuben Kimanzi walitaja kwamba kuna baadhi ya pesa ambazo zimepelekwa katika miradi mingine isiyostahili badala ya kuipeleka katika miradi ambayo itawanufaisha wakazi kama vile kukipanua kiwanda cha Kikotech. Wawakilishi wadi vile vile kama yule wa Mwingi Mary Kanini pamoja na mwenzake wa Mutomo David Munyao waliwaunga mkono wakazi hao.
Kwa una nani? Madam, habari yako?
Poa.
Mzamwa gavana wetu wa Kitui County ameweza kuanzisha mradi wa Ecotech ambao kulingana na mimi ni mradi ambao unasaidia vijana ambao wako kazi, kutakuwa na watu wa kushona pale na watasaidika sana. Pia vile vile biashara ya Mutomo itainuka sana.
Nauliza MCAs wa Kitui County wapee Kikotech pesa, na kama wapee Kikotech pesa watuambie, na waachane na mambo ya impeachment ya Gavana Ngilu. Sisi tuko nyuma ya Gavana Ngilu na tuna support Gavana Ngilu.
Kama MCA, watu wetu wako na kilio kingi, na ninaomba ya kwamba bajeti ambayo ilikuwa imetengwa iweze kurudishwa ndio watu wetu waweze kuajiriwa na hiyo facility iweze kumaliziwa, maana ilianza na iko na pesa ya wananchi.
Hawa ma MCA wametoa ile budget ya governor alikuwa ametenga atusaidie amalize hii mjengo ndio ajiri wanarika wa hapa. Lakini sisi tumechoka na ma MCAs. Lakini MCA wetu wa Mutomo hana shida, hata saa hii tunafanya kazi na yeye, anafanya na governor na tuko na yeye.
Mimi nilishangaa kusikia hii Kikotech ya Mwingi haitapitishwa ifunguliwe, na ambaye ndio tulikuwa matumaini yetu ya watoto wetu kuandikwa.
Na mtazamaji, bila shaka ni vuta nkuvute kati ya wawakilishi wadi pale, haswa wakazi wakiungwa mkono na wawakilishi wadi kuweza kusukuma kupata ile miradi ambayo wanaitarajia ama wanahitaji kuwa nayo. Na mtazamaji, tukiachana ya kituo ni kwamba mapema leo muungano wa vyama ama wa walimu wa vyuo vikuu na vile vile vyuo vya kiufundi KUPPET leo wametoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na agizo la baadhi ya walimu kulipwa. Hata hivyo, wametoa hamasa lao kwamba baadhi ya walimu waweze kushirikiana na wanavijiji ili kutoa mafunzo mitaani. Tuwasikize walichokisema awali.
First, let me just say that this is a statement in response to government action to cushion the teachers and also to key teachers who are employed on board of management terms, and also to facilitate the payment of non-teaching staff of schools, those who have missed salaries from the month of April to date. And therefore, allow me now to go straight to the statement. KUPPET commends the government for providing salaries to teachers and other workers employed by boards of management in public schools. We thank more specifically the President, Uhuru Kenyatta, and the Cabinet Secretary for Education, Professor George Magoha, for hearing the cries of the workers. It must be taken in as a very strong position that Board of Management staff are indispensable for the normal functioning of public schools. The government action is a direct response to appeals by KUPPET. Since the very start of the COVID-19 outbreak, the union has been at the forefront calling for a package to cushion the most vulnerable Kenyans economically. As a member of the National Education Response Committee, we strongly pushed for the payment of Board of Management teachers. The union also lobbied Parliament to provide funds. In addition to cushioning teachers, security staff and other employees, the funds will enable schools to continue meeting their obligations.
Na mtazamaji, katika taarifa inayofungamana na hiyo, jana waziri wa elimu Profesa George Magoha alitangaza kwamba serikali itawalipa walimu na wafanyikazi wa halmashauri za shule ama ukipenda BOM kutoka shule za umma. Lakini sasa baadhi ya walimu wa shule binafsi Taita Taveta wanaomba wazazi wawasaidie angalau kulipa nyumba, kama anavyoarifu mwanahabari wetu kutoka Voi, Hezron Kimari.
Naam, ni siku moja tu baada ya waziri wa elimu George Magoha kusema kwamba vyuo vikuu vitafunguliwa rasmi mwaka ujao sawia na shule za upili na shule za msingi, na vile vile pia baada ya serikali kusema kwamba itawalipa wale ambao ni walimu wa BOM na pia wafanyikazi wengine, na baadhi tu ya walimu wa shule za kibinafsi katika kaunti hii ya Taita Taveta wameonekana kukerwa na hatua hiyo, huku wakiwa na maoni mseto kuhusiana na malipo yao. Hebu tusikie maoni yao.
Kwa kweli hata kwa media vile tunaona ya kwamba they have said that we have the BOM teachers, wale ambao wako katika shule za public, wao ndio wameweza kidogo, serikali imesema itawaangalia, lakini kwetu sisi tumesikia tumebaguliwa sana, 'cause when we are in class teaching huwa hatubagui na hatufanyi chochote ati kubagua mwalimu wa public ama nini, huwa tunasaidiana sote. Tumesikia kweli tumebaguliwa sana kwa sababu sisi wote ni walimu. Na our MP tuliweza kumuona, lakini kwa sasa yeye mwenyewe alisema walimu wa BOM, hata vile huko at the national government wamesema walimu wa BOM na wale wako public schools ndio wataweza kusaidika, lakini mwalimu wa private ameachwa nje. Hiyo imetuvunja moyo sana, na sisi ni binadamu na tunateseka kuanzia March.
Tunasikia sisi kama walimu wa private schools ni kama serikali yetu ni kama haitutambui kama walimu, na tunasikitika sana kwa sababu mpaka wa leo serikali yetu kuu na county government haijafanya lolote kusaidia walimu wa private schools. Tumesikia mambo ya BOM teachers, sasa sisi hatujasikia mahali walimu wa private schools wametajwa. Tunajihisi kubaguliwa sana, na tungeomba serikali yetu tukufu, kama sisi kweli ni walimu ambao tunafundisha wanafunzi wa Kenya hii bila kuwabagua, hatuoni haja yoyote sisi basi ikifika ni wakati wa msaada hatutambuliki. Tumefanya juhudi sana kufikia ofisi kadha za county. Tumekuwa kwa county commissioner, tumekuwa kwa governor, na wakati wote tumeenda tumeambiwa tungoje tungoje, na imekuwa muda sana kutoka mwezi Machi, bado hakuna ofisi yote ambayo imetupatia response ya kueleweka.
We normally celebrate teachers when they perform so well, especially in Taita Taveta. Lakini leo hii wako kwa shida, tunajifanya hata hatujui. Tumenyamaza tu, hatujui kama wako na shida. Huo ni unafiki wa hali ya juu. So I call upon everyone, including parents ambao watoto wao wanasoma katika shule za kibinafsi. Jamani, nendeni muangalie wale walimu. Mnahitaji tena Januari the same same teachers wakuje kufunza watoto wenu. So msijifanye hamjui, maana saa hii hakuna chakula, hawana rent ya kulipa. So kile naomba tuanze sisi wenyewe. As much as we are saying the government iwasaidie, pia sisi wazazi ambao watoto wetu wanasoma kwa private school, tuangalie ni mikakati gani sisi tutaweka na hizo board za shule kuhakikisha kwamba they have been catered for.
Ni mambo ya kufedhesha na ni mambo tunafaa kuangalia kama kaunti hii. I know hizi kaunti zimepewa allocations za COVID response na hii pesa ambao wamepewa ya kuweza kukimu mahitaji ya watu ambao wako vulnerable. Mbona hawa ambao wameshajitokeza na kuomba msaada hawasaidiki? Hata kama walikuwa walimu walikuwa na mapato yao, lakini wako hapa leo hawana mapato. Lazima tuangalie vile tunaweza kuwasaidia.
Naam, hayo ndiyo maoni kutoka kwa walimu wa shule za kibinafsi hapa kaunti ya Taita Taveta, hasa katika eneo hili la Voi, pamoja na washikadau wakizungumzia changamoto walimu hao wanazopitia wakati huu wa janga la corona, wakieleza kwamba wametishiwa kufungiwa nyumba zao kwa sababu ya kushindwa kulipa ada ya kila mwezi. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, mtazamaji, ni katika muktadha wa nifai ni kufae, nizikie ni kuzikie, kilio kile cha walimu binafsi kutoka Taita Taveta. Naomba nitamatishe awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani, na vile vile leo mashinani kwa siku ya leo. Imekuwa fahari yangu Lofty Matambo kuwa nawe hapa katika taarifa hizi KTN News. Endelea kutazama KTN News, maana saa 7 utaendelea kujuzwa mengi kwa lugha ya Kimombo kwenye taarifa za News Desk. Lakini nakutakia Eid Mubarak ewe ndugu yangu Muislamu na Wakenya wote, sikukuu njema. Kwa heri kwa sasa.